Kumsikiliza Mandojo na Domokai bwana, nikwambia tu kwamba Z Anto ni moja kati ya wasanii pia ambao wali perform katika ile tamasha kubwa la heshima ya Bongo Flava, na leo tuko na ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV ambaye ameenda kumzungumzia aliyekuwa mpenzi wake Binti Kiziwi, na anasema kwamba anatamani arudi tena aendelee na maisha mtaani au aendelee na maisha kama kawaida. Nikwambie tu kwamba Binti Kiziwi aliwahi kukamatwa na madawa ya kulevya akiwa China. So mpaka leo yuko kifungoni na mpaka leo hajafanikiwa kurudi. So design kama mchizi amemiss sana na anatamani arudi. So leo tuko na Z Anto kwenye ENEWZ, muangalie akiwa anafunguka zaidi.
Nafahamu ya kwamba yuko jela na nafahamu huko aliko, lakini sifahamu anaendeleaje kwa wakati huu, na sifahamu pia kwamba pengine lini labda atatoka, sijui, kwa sababu nimepoteza mawasiliano na baadhi ya ndugu zake wengi. Kwa hiyo kufahamu nini kinajiri, nini kinaendelea kwa wakati huu, hapana, lakini nafahamu kuwa amefungwa. Hiki ndio kitu ambacho nakijua. Na pia mimi ni miongoni pia mwa moja kati ya watu ambao namwombea dua pia, kama anaweza kutoka basi Mwenyezi Mungu pia amjalie atoke salama pia, kwa sababu hata kama tulikuwa na hitilafu katika tatizo kibinadamu lazima tuombeane heri. Kwa sina chuki naye, sina hitilafu naye, namwombea Mungu pia atoke salama, hivyo tu.
Sisili ninampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, Sisili na tesi juu yake ye binti kiziwi. Sisili ninampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, kichwa kinauma mawazo kwake binti kiziwi.
Miongoni mwa vitu ambavyo labda inawezekana nitakuwa labda na misi upande wake ni labda ni kumisi tu uwepo wake wa yeye kuwa mtaani, kwa sababu pengine angekuwepo kwa wakati huu angekuwa amepiga hatua kubwa kimaisha, kwa sababu marafiki zake ambao nawafahamu wengi wameweza kusurvive na wengine wana majina makubwa na still wengine ni mastaa, naweza nikasema hivyo. Kupitia hivyo yeye kabla jina lake kulitengeneza vizuri na kuweza kulitengeneza kuwa ni pesa, mwisho siku ndio ameenda kudondokea huko. So na misi kama angekuwepo labda pengine labda angekuwa na channel nyingi za nani za kibiashara kwa wakati huu, kwa sababu jina tayari alishakuwa nalo. Ni hivyo, tuna issue za mapenzi vinginevyo hapana, siwezi kumisi kama hiyo mambo yani.
Afadhali angejua kusoma hata bonge jumbe ningempa, eti kama ningejua ishara basi kwake ningefika baby. Sisili ninampenda binti kiziwi,